Hata sielewi mimi nipoje, nimelogwa. Muda mwingine najijua, muda mwingine
Sio mwenyekiti. Huyu lazima nipite naye.
Ehe, bwana Mlamu, leo umeingia kwenye 18 zangu. Leo lazima nikudunde. Hata kama bwana Mlamu leo umeyakanyaga.
Bwana shemeji vipi? Mbona kama unababwaja sana? Unayaweza? Kama vipi tuzichape?
Jamani, huu sio ulingo wa mapambano.
Hayakuhusu. Angalia wewe, nitakuua.
Nimelogwa. Maumivu haya kwa nini unanipa? Unatesa vibaya, simanzi unanipa. We mwenyewe unajua jinsi ninavyokupenda, unanipa moyo wangu vidonda.
Ni muda mrefu sana umepita, kiukweli nilikukumbuka sana.
Hata mimi kiukweli nilikukumbuka sana. Yaani siamini kwamba nimekuona.
Nimerudi, kuanzia sasa nahitaji tuwe pamoja. Pia naomba unisamehe pale nilipokukosea.
Hivi kwa mtu kama wewe, hivi unadhani nashindwaje kukusamehe? Mimi nimekusamehe.
Basi sawa, nashukuru kama umenisamehe. Acha niende nyumbani Devi. Tutaonana siku nyingine. I'm sorry.
We mwenyewe unajua jinsi ninavyokupenda, unanipa moyo wangu vidonda. Wapi unakwenda mama? Nimelogwa, hata sielewi mimi nipoje. Nimelogwa, muda mwingine najijua.
Mke wangu. Taratibu basi, taratibu. Lu.
Mume wangu. Kwani umefanya nini?
Yaani mke wangu. Si unajua kazi zetu hizi. Kuna abiria nikawa nimembeba bwana, kaniambia nimpeleke sehemu moja hivi. Nimeenda nimefika sehemu. Jamaa silikani taratibu taratibu taratibu. Nimefika sehemu jamaa kanigeuka. Yaani kama singekuwa kucheza kung fu, leo ungesikia mengine mke wangu. Yaani ungenikosa nakwambia. Nimepiga yule jamaa nusu ya kuua. Yaani nimepiga kweli. Sasa yeye kaniotea ngumi hiyo ndio kanipata hapa. Naipa ila inanisumbua kidogo, sio sana lakini kidogo kidogo. Hivyo hivyo.
Kaka jana kuja kuangalia, si umeonana naye?
Kaka?
Ndio.
Afu unajua kakako na matatizo yule. Kakako jana nimemkuta kijiweni wanagombana na wenzie. Mimi naangalia shemeji yangu anagombana, nikabidi niende nimsaidie. Wewe. Hey, sasa geuka nataka kunipiga mimi tena. Unaona? Yaani kakako ni mkorofi kakako. Yaani kakako mkorofi. Yaani mke wangu yache. Yaani kakako yule, we muache. Kakako mkorofi kweli. Sasa mke wangu. Hebu niletee simu yangu kule ndani.
Haya sawa.
Sasa huyu bwana kama amekuja kusema mpaka huku. Ameleta sababu mpaka huku kwa mke wangu. Akisikia sitakuwa kesi. Nimeyapo yanga kushare mke mmoja na shemeji yangu. Du. Mke wangu. Usije nayo, ngoja nakuja huko kwa mwenyewe.
Vipi shemu mzima?
Mimi mzima shem, mambo vipi?
Safi, za huko?
Salama.
Unaenda wapi?
Hii shem, nimetoka huko, nilikuwa naelekea nyumbani. Vipi, Sala yupo?
Sala hayupo, kaenda daa. Vipi shem, kwani hakukuaga?
Hakuniaga shemeji yangu.
Toka ameondoka sasa hivi ana wiki.
Hakuniaga kabisa.
Aya, sawa.
Maumivu haya kwa nini unanipa? Unatesa vibaya simanzi unanipa. We mwenyewe unajua jinsi ninavyokupenda, unanipa moyo wangu vidonda. Wapi unakwenda mama? Nimelogwa, hata sielewi mimi nipoje. Nimelogwa.
Kumekucha, kumekucha. Ehe, mzee wa riadha. Sasa kimbia nikukimbiza kama kuku ya nyama ya mgeni.
Babangu, nafikiri mimi nilikuwa nakimbia basi. Nilikuwa nakungunta tu viatu.
Wewe mbona kama una vibrate sana?
Simu ya mdogo wangu hiyo, simu ya mdogo wangu hiyo, simu ya mdogo wangu hiyo. Huyu jamaa huyu ana bahati kumfu nimezisahau nyumbani.
Jamani, mpenzi wangu Silvester.
Niambie mama mtu.
Tutakuwa tunaonana kisirisiri hivi mpaka lini?
Katika siku zote za majuto, ila leo hii, ila leo wewe mwenyewe utafurahia. Zile tabu tabu zote zile. Sijui mpenzi wangu nitamkuta wapi, sijui amepita wapi. Leo nimekununulia bonge moja hivi la simu. Ili mradi sasa wewe unanitafuta kwa wakati au unasemaje? Zawadi yako kipenzi.
Asante.
Simuona jinsi gani ninavyokupenda?
Ni kweli.
Hapo bie. Mawasiliano kwa wakati basi.
Sawa.
Yes, kwa nimekupatia hiyo simu tena hapo kuna namba tu ambazo sizielewi tena.
Hii simu kwa ajili yako bwana. Nani mwingine?
Kweli?
Eh.
Tunizungua simu sina, huwa ni misiki sana yani. Nikipiga huo mtaani bana alikuwa anakulizia fulani.
Sana, sana, sana.
Nakupenda.
Silvester. Mbona kopo?
Unaletea mauzauza si ndio?
Hamna, mwenyewe ndo nashangaa.
Unaletea mauzauza?
Ilikuwa simu imegeuka kuwa kopo.
Wewe michongo hiyo sio. Michongo hiyo sio. Nimekutia simu sasa unaonyesha kopo tena si ndio manake?
Sasa Silvester, mimi nafanya nini sasa? Nafanya nini? Basi niangalie kama mimi na simu. Niangalie. Sasa hii simu, hiyo simu hiyo nenda kairudisha kwa mwenye nayo. Mimi nitakao kukuta sijui mwenyewe. Sawa?
Mimi najua tu wewe unipendi na hutaki tuonane kwa wakati.
Sauna. Sauna. Yaani Sauna, kuna kijana huku nimemtandika makofi mpaka akataka kusema samahani.
Acha uongo. Afu isi ndio simu hiyo unasema anakunyang'anya huyo kijana uliompiga makofi.
Uongo muda mwingine unakuwaga mbaya.
Kuchezewa mme wangu nasema sitaki, jitoe. Ni mme wangu anafanya kazi sasa hivi. Nikasema mpaka nguo zimechafuka hivi. Yaani mume wangu ndo nimepata bwana. Mme wangu. Babana.
Hey.
Baba Ana, hiki ni nini? Kwa hiyo mume wangu siku hizi unanisaliti, si ndio? Sina kuuliza baba Ana. Eh? Sasa kuanzia sasa hivi sitakufulia, sitakupikia. Akakufulia wewe mchepuko wako.
We mwenyewe unajua jinsi ninavyokupenda, unanipa moyo wangu vidonda. Wapi unakwenda mama? Nimelogwa, hata selewi mimi nipoje. Nimelogwa, muda mwingine najijua, muda mwingine sijielewi. Tamaa ukinitenda lazima tunikulu.
Sauna, mimi nilikuwa nakuomba uniachie niende nayo hata kwenye matumizi tu ya kawaida. Hayo matumizi mengine mimi hata sitatumia.
Sasa tuko ni mwendo huo huo. Ukija huku nakufungulia, ukiondoka naifungia.
Sauna kweli tena mimi nikienda kule hata sitafanya chochote. Sitafanya chochote kweli tena. Kwa naomba uniachie.
Sasa subiri niingie ndani hapo.
Mbona hatoki? Asije kama ameenda huko ndani kufanya mambo mengine akanitoa na mkono.
We mwenyewe unajua jinsi ninavyokupenda, unanipa moyo wangu vidonda. Wapi unakwenda mama?
Vipi?
Nimelogwa.
Hali vipi ulikotoka?
Ah, fresh, sijui wewe nyumbani huko.
Se, nyumbani mwana mimi sio poa kabisa yani.
Shida nini tena?
Ah, shemeji yako bwana huko kakiwasha.
Ehe.
Najua bwana anapofua nguo leo asubuhi kakutana na kitu mle kwenye suruali.
Nini?
Najua tena mambo yangu nayoyafanya.
Ah, uliacha kondomu mle.
Sasa je?
Sema mwenyewe unazingua, huwa nakuelekeza mwanangu, ukitumia achana nazo. Sawa, ukawekaje mfukoni mwanangu? Basi.
Ah, amekula wa mbuzi yani ngumu ngumu, ameamua washe moto mazima.
Elewi kitu.
Elewe kitu mwana.
Sasa mwanangu huwa anakuambia wewe mwenyewe uelewi mwanangu. Hey, vipi kuhusu ile swala la mke wa mwenyekiti?
Kweli mwenyekiti kapata chomo. Ila yule tahakikisha mimi lazima nipite naye ndugu yangu. Yaani iwe isiwe.
Sema mwanangu mwenyewe ukomi mwanangu, na matatizo bado nataka kuongeze matatizo. So kwanza ile tatizo liishe mwanangu. Hao wanawake ni wa hivi hivi.
Ah, chana nayo. Hayo lazima mimi nitapita. Hayo ni matatizo tu yanapita. Ila kuhusu mke wa mwenyekiti lazima nitapita mbo, yani jamani shoishi kinoma.
Yaani mimi mwanangu kiendelea na hiyo tabia, urafiki ufe tu. Siwezi mimi nikaa na rafiki kama wewe. Yaani ukomi na hayo mambo mwanangu. Basi haina noma mwanangu, mimi nashuka hapo bondeni kwa Kinaima au unasemaje mwanangu?
Poa basi tutaonana siku nyingine.
Haina noma.
Yeah.
We mwenyewe unajua jinsi ninavyokupenda, unanipa moyo wangu vidonda. Wapi unakwenda mama? Nimelogwa, hata selewi mimi nipoje. Nimelogwa, muda mwingine najijua, muda mwingine sijielewi.
Halo Nashi baby, afadhali umepokea simu yangu, maana jana mimi mwenzako nimeatimba huku. Jana nilikutana na Tobi, nilikopo na Devi, nakuta yani alivyokuja, yani ameniharibia kabisa, yani hata sielewi. Jana hiyo hiyo nikasema labda niende kwa Devi nikamwelekeze, ila yani hataki hata kunielewa. Jana alinasa hadi kibao, yani hata sielewi. Rafiki yangu, naomba unishauri.
Hiyo inakufaa sana. Unakumbuka kuna siku nilikwambia fahali wawili hawezi kukaa kwenye zizi moja? Na ukanijibu hapana. Hapo bado. Na utaatimba sana.
Sasa nenda kule bondeni, utamkuta Tobi, kuna jambo baya anataka kulifanya, na wewe ndio mtetezi wake.
Kaka, Tobi anafanya nini tena?
Nenda bondeni.
We mwenyewe unajua jinsi ninavyokupenda, unanipa moyo wangu vidonda.
Kizuizi, kizuizi.
Matata baba hili da.
Jicho kama anatufukuza.
Tena mwishie hapa.
Akija mtu yote kuniulizia hapa, mwambie huyu jamaa hajatia timu hapa.